Ndivyo tunavyoambiwa nasi tusimame imara katika imani. Tunashawishiwa mengi, hata sisi tunashawishiwa kwa mambo haya ya kidunia haya. Unatamani sana Mungu angeingilia afanye kazi, lakini Bwana Yesu anapomwambia shetani hatuishi kwa mkate tu, alikuwa anamwambia hakuna sababu ya kutumia nguvu ya kimungu kwa jambo la kibinadamu. Hata si wakati mwingine tunaweza tusifanye kazi tukatamani Mungu ndiye atupe mkate, lakini yako mengine Mungu ameshatupa uwezo wa kuyafanyia kazi, ni ya kibinadamu, tunaweza kuyafanya kwa nguvu yetu ya kibinadamu. Lakini tukijisahau katika imani, tutamsukumia Mungu kila kitu atufanyie, kila kitu atufanyie. Kishawishi cha kwamba nitakumilikisha yote. Ibilisi alikuwa na mtazamo, ukiwa na mamlaka utaamrisha kila kitu. Lakini hata sisi tunalewa wakati mwingine madaraka hivyo hivyo. Madaraka yanaweza kusababisha tusiweze kukaa na wengine au tuwanyanyase wengine na mengine mabaya ambayo ni kwa sababu tumelewa madaraka. Kwa hiyo sasa leo tunaambiwa tukabiliane na vishawishi, na Kwaresima nzima imetupangia mazoezi ya kiroho yatatujenga namna ya kusali, lakini yasiishie tu kusali, yajenge imani yetu, na imani yetu thabiti ionekane jinsi tunavyoishi. Pambane na vishawishi tuvishinde, lakini katika kuvishinda hayo ni matunda ya jinsi tunavyosali na jinsi tunavyoamini. Basi Kwaresima hii iguse maisha yetu, itusaidie tuweze kuwa wapya, tuweze kujijenga upya. Maisha ya sala, mazoezi ya kiroho tunayofanya yatupe nguvu ya kusimama imara katika imani, tushinde vishawishi vibaya na tudumu katika njia ya utakatifu, na hatimaye tufurahie matunda ya wokovu wetu. Tumsifu Yesu.